Nilishamwita Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka. Mheshimiwa Khalid Musa Nsekela atafuatia. Mheshimiwa Aish Khalfan Hilali ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kuweza kupata nafasi kuweza kuchangia kwenye bajeti hii muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi yetu na mustakabali wa miaka 5 na miaka 50 inayokuja chini ya jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza niende kuwapongeze Waziri wa Fedha pamoja na Waziri wa Mipango na Uwekezaji kwa kazi kubwa na nzuri ambayo waweza kuifanya, lakini kwa kuweza kutuletea bajeti nzuri, bajeti ambayo inatupa dira, inatupa mwanga mkubwa katika dira ya miaka 2025 2050, mwelekeo wake ndio tumeanza nao sasa hivi. Kwa hiyo wanasema mguu wa kwanza unaotoka nao ndio unaokuonyesha njia. Hakika bajeti ya kwanza imetuonyesha mafanikio makubwa sana. Hongereni sana. Na tunapowapongeza, tumeona bajeti iliyopita kutoka trilioni 56.4 mpaka sasa tumeweza kwenda trilioni 62, ongezeko la trilioni 6. Hii ni kazi kubwa sana, lazima tuwapongeze nyinyi, lakini tumpongeze mbeba maono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na hakika tunaendana na dira ya miaka 5, lakini na dira ya miaka 25, kwa maana 25 mpaka 25 na 50, inayosema kwamba dhima ya ukuaji uchumi jumuishi na kuzalisha ajira. Lazima uchumi wetu uwe jumuishi na twende tuwe tukazalisha ajira. Ndivyo ambavyo bajeti hizi zitaweza kuonekana kwamba zinaenda kumkomboa mwananchi wa Tanzania. Na tunapoyasema haya, tunaweza kusema kwamba katika kitabu hiki cha hotuba ya bajeti kwenye ukurasa wa 37 imeweza kuelezea mazingira ya uwekezaji pamoja na kufanya biashara. Tumeona mazingira ya uwekezaji na kuweza kufanya biashara. Bajeti yetu inategemea kwa kiasi kikubwa sana kodi pamoja na mikopo, lakini kwa hali tulipofikia sasa hivi tunategemea kodi. Ili tuweze kukusanya kodi vizuri, lazima mazingira ya kibiashara tuweze kwenda tukayaboreshe, twende tukawatengeneze wafanyabiashara wapya, twende tukaanzishe biashara mpya. Ndivyo ambavyo tutaweza kufikia dira ya 2050 katika malengo ambayo sisi tutakuwa tumejiwekea. Na tunapoyasema haya, tumeona dhamira ya dhati ya serikali katika mwaka huu tumeweza kupunguza na kwenda kuzitoa ada na tozo takribani 374. Haya kwetu tunaona kwamba ni mafanikio makubwa na mguu mzuri tumeanza nao, lakini hatujaishia hapo. Tumeona kwamba kwenye mapendekezo ukurasa wa 51 inasema kwamba mfanyabiashara mpya ambaye anapata tini kwa mwaka huo, maana yake anapata msamaha wa kodi kwa mwaka mmoja. Hii yote ni lengo jema la kuhakikisha kwamba tunawavutia wafanyabiashara wengi ili tupate walipa kodi wengi zaidi, na hapo ndipo ambapo tutakuwa tumeenda kufikia lengo la serikali kuendelea kukusanya kodi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoendelea hivi tunaangalia na hali ya uchumi wa nchi yetu. Tumeona tumekuwa mwaka uliopita kutoka 5.9 na tunategemea mwaka huu wa fedha tukue kwa asilimia ya 6.3. Na kwa ukuaji huu na ukusanyaji wetu wa mapato tunaokwenda nao, tunaamini ndani ya miaka 5 tutafikia asilimia 7 ya ukuaji wetu mpaka asilimia 8. Hivyo ili tuweze kufikia huko, lazima kuna hatua twende tukazichukue. Hatua ya kwanza, twende tukawekeze kwenye kilimo vya kutosha. Wamezungumza hapa wachangiaji waliotangulia akiwemo Mheshimiwa Hasunga. Twende kutoka kuchangia kwenye pato la taifa kutoka asilimia 23 kwenye upande wa kilimo tuliopo sasa hivi, twende tufikie asilimia 30. Na tutaweza kufikia hapo tutakapoenda kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Twende tutenge fedha za kutosha kwenye mbegu za uhakika. Kilimo cha umwagiliaji ndio itakuwa suluhisho. Tuna maeneo mengi ambayo yanafaa kwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji, tuna mabonde ya kutosha. Na mimi niseme kwamba kule kwangu wilaya yangu ya Chunya tuna eneo zuri sana kule kwenye kata ya Kambikatoto, tuna hekta zaidi ya 650,000. Serikali imeshazitambua, imeshafanya usanifu wa mwanzo na imetuletea bilioni 4.5 kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina na hatua za mwanzo waanza kuanza ujenzi. Kwa hiyo tukiweza kuwekeza maeneo kama haya na maeneo mengine kwenye kilimo cha umwagiliaji, imani yangu pato letu hili litaweza kukua mpaka kufikia asilimia 30 la pato la taifa kwenda mpaka 20 na 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande Wa uchimbaji wa madini kwenye sekta ya madini. Leo tunapozungumza kwenye sekta ya madini, takriban 17% ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti. Na tunaposema 17% imefanyiwa utafiti, lakini tunaenda kuchangia kwenye pato la taifa zaidi ya 10%. Sasa unajiuliza, tukiweza kufanya utafiti angalau tukafika 40% tu ya nchi yetu, tutaweza kuchangia asilimia ngapi kwenye pato la taifa? Niombe serikali, sasa ni muda mwafaka wa kwenda kuwekeza kwenye utafiti, hasa kwenye sekta ya madini. Tuna madini ya kimkakati ambayo nimemwona waziri wa madini anafanya kazi kubwa, amewaalika wawekezaji, wamesaini mikataba. Haya tunaona ni hatua kubwa sana ya serikali yetu ya Mama Samia kwenda kule ambako tunataka twende tufike. Lakini tusiishie hapo. Kwenye madini mengineyo yakiwemo madini ya rubi, madini ya vito na madini ya dhahabu, twende tukawekeze vya kutosha na tuhakikishe wachimbaji wetu wadogo tunawawezesha, tunahakikisha kwamba uwekezaji wao unakuwa wenye tija. Tunapoenda kuwatafutia maeneo ya kwenda kuwekeza, twende tukawafanyie utafiti, ndivyo ambavyo na wao pia wataweza kuzalisha zaidi na asilimia zaidi ya 15 mpaka 30 kufikia dira ya 30, dira ile ya serikali 25 mpaka 25 50, tutaweza kufikia kwenye pato hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na haya tunaposema kwamba twende tukawekeze huko, yaendane sambamba na miundombinu yetu. Maeneo mengi ya wachimbaji miundombinu ni mibaya, barabara ni mbaya, huduma za maji hakuna, huduma za umeme zinakwenda za kusuasua. Hivyo tuhakikishe kwamba mambo mazuri yanayoendana na dira yetu ya taifa na kwenye bajeti hii iende sambamba na uwekezaji wa kwenye maeneo ya wachimbaji, ndivyo ambavyo tutaweza kufikia malengo yetu na malengo ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza habari ya nchi yetu sasa kuweza kwenda kupiga hatua, tunazungumza nchi yetu kuweza kwenda kujitosheleza. Na nchi yetu inapoenda kwenda kujitosheleza, lazima inapotokea changamoto yoyote, nchi yetu kwa maana ya serikali iwe na uwezo wa kuweza kukopa fedha, ikiwemo kwenda kukopa fedha BOT. Lakini inapoenda kukopa fedha BOT, kuwe kuna masharti, inaenda kukopa fedha hizi kwa hatua gani? Na nchi yetu tumeona kwenye sura ya 197 kwenye mabadiliko ya sheria inaenda kutuambia kwamba twende tuhakikishe kwamba asilimia ya ukopaji wetu kutoka ipungue kutoka 18% iliyopo sasa hivi kwenda 14%. Hii kwetu ni hatua kubwa sana, na sisi tunaamini kadri uchumi wetu unavyozidi kukua ndivyo ambavyo tutaweza kwenda kupunguza mpaka iweze kufikia 10% au chini ya hapo. Kwa nini tunasema hivyo? Nchi ambazo zimeendelea, leo tunazungumza mataifa makubwa yaliyoendelea kama Marekani, Canada na kwingineko, wao uwezo wao wa serikali kwenda kukopa kwenye central bank ni 5% mpaka 10%. Hayo ni mataifa ambayo yameendelea. Hivyo sisi leo kufikia 14% ni hatua kubwa sana. Na tunaposema kwamba tumefikia hatua kubwa, kwa kuwa tunaamini kwamba majanga ya asili kuna wakati hayakwepeki. Majanga ya asili kuna wakati hayakwepeki. Hivyo twende tuiunge mkono sheria itakapokuja hapa, tuhakikishe kwamba masharti yaliyokuwepo twende tukafanyie kazi, lakini tusikope kiolela, na hii itafanya kwamba nidhamu ya matumizi ya serikali iweze kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipa nafasi, nami naunga mkono hoja.
Asante sana.